Naam, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, mahujaji wakiwa wanaendelea kumiminika katika ukumbi huyu wa tamaduni za Kiislamu katika nchi ya Burundi ili kusubiri msafara wao uweze kukamilika, muda uweze kuenea, tuweze kujielekeza katika airport ya Burundi. Ungana nami tuende kuzisikia hisia za wale ambao wanawasindikiza mahujaji katika nchi ya Burundi wakiwa hapa katika kituo hichi cha tamaduni za Kiislamu katika nchi ya Burundi. Vile vile ukizingatia Waislamu bado wanamiminika katika mji huyu wa Bujumbura. Mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, tunao Waislamu ambao wameweza kuwasindikiza ndugu zao katika msafara huu wa kuelekea katika mji mtukufu wa Maka na Madina kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na mshehe wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Unajisikiaje ukiona msafara kama huyu siku kama hii inaweza kukamilika na Waislamu kunyanyuka katika nchi ya Burundi kujielekeza katika mji mtukufu wa Maka na Madina kwenda kufanya ibada ya hija? Wewe kama wewe unajisikiaje na matarajio yako ni yapi baadaye na wewe kama unaweza kutekeleza hija?
Ni kweli moja ni miongoni katika neema ambazo Mwenyezi Mungu alizowajalia waja wake na kuweza kutekeleza kwa amri ambayo walioambiwa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutekeleza amri yake kwamba watakayofuata mwenendo wangu ni wale watatekeleza zile ibada nilizozifanya mimi. Pili ni neema katika nchi ya Burundi kupata mahujaji ambao wamekwenda hija na kuweza kwenda salama wakarudi salama.
Naam. Shukrani sana shehe wangu, tunashukuru kwa muda wako.
Naam, amin.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, tuko katika kituo cha tamaduni za Kiislamu. Vile vile mahujaji wakiendelea kuwasili hapa ndani kuweza kujiandaa na safari yao kutoka nchi ya Burundi kuelekea katika miji mitukufu ya Maka na Madina. Ninaye shehe wangu hapa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shehe wangu, kwa majina unaitwa nani?
Jina langu Haile Isa.
Isa. Naam, wewe ni miongoni mwa wale ambao wanatekeleza ibada ya hija na tumesikia mnatoka katika nchi ya Marekani kuja katika nchi ya Burundi tena kujielekeza katika miji mitukufu ya Maka na Madina kwenda kutekeleza hija. Ni hisia gani ambazo unazibeba siku hii kubwa ya leo ambapo unatoka kwenda kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu?
Ya kwa kweli nitasema ni furahi inayozidi kipimo kwa kuwa leo ni siku ambaye nitaomba dua yangu, Allah ataipokea, nitaombea nchi yangu, nitaombea ndugu, nitaombea familia yangu na kila mtu ambaye yuko mwa nchi yetu.
Naam, ni dua gani kubwa ambayo unatamani Mwenyezi Mungu aweze kuikubali katika Waislamu wa Burundi na Waislamu katika nchi dunia nzima kwa ujumla?
Kitu ya kwanza ni amani, ndio nawaombea. Kitu ya pili ni afya. Kitu ya tatu ni maendeleo na amani basi.
Naam, tunashukuru sana kabisa.
Asante.
Tunakutakieni safari njema, Allah kuwekeni wepesi katika safari yenu.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, tuko na kadhi katika nchi yetu ya Burundi ambaye naye pia yupo hapa katika kituo cha tamaduni za Kiislamu katika nchi ya Burundi kuja kuwasindikiza au kuwaaga wale ambao ni mahujaji wa kutoka katika nchi yetu ya Burundi. Kumbuka leo ni tarehe 2 Dhulhijja na ikiwa ni tarehe 8 mwaka 2024 mwezi wa 6. Mahujaji hawa wanaendelea kumiminika katika kituo hichi cha tamaduni za Kiislamu wakiwa safari yao ikiwa imetimia siku ya leo. Naam, shehe wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayari siku ambayo Waislamu wengi walikuwa wanaisubiri katika nchi ya Burundi imetimia na tayari wale ambao ni mahujaji wanaelekea katika ukumbi huyu kujiandaa na safari kutoka siku hii ya leo kuelekea katika mji mtukufu wa Maka na Madina kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Ni ipi hisia yako ukiona Waislamu wengi hivi wanakusanyika na ni ujumbe gani unaotoa kwa Waislamu ambao wanahitaji baadaye na wao waje kutekeleza ibada ya hija?
Alhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi ala ni'mati alislam wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu aliyotupa Uislamu sote bila juhudi hata moja. Sala na amani kutoka kwake zimilikie nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aina halizi na sahaba kiramu watakatifu na wote watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu ninakuomba nijalie mimi na Waislamu wote tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Kwa kweli ni furaha iliyokuwa kubwa. Hija ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu, ndiyo nguzo ya mwisho, na Mungu kwa hikima yake akaijalia ikawa ni mwezi wa 12 wa Kiislamu, mwezi wa Dhulhijja, kwa maana mwisho wa mwaka. Na akajalia Mungu yule atakayehiji hakutenda machafu wala hakuzungumza asiyofaa, anarejea kama alivyotoka ndani ya tumbo la mama yake, ishara ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni wakati tosha kila haji na hajat ambaye yumo katika huu mwaka aende anajua anakwenda kufanya nini.
Anakwenda kutubia madhambi yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aweze kuwa mnyenyekevu, afate yale ambayo viongozi watamuelekeza kunako ibada, ili hija yake iweze kuwa ni makbula insha Allah. Ama kunako wengine wote hawa ni kwamba ni shauku wanayo. Kwanza wanafurahi kuwashindikiza wandugu, lakini hakuna Muislamu mwenye akili timamu isipokuwa naye anatamani siku moja ajikute yuko Maka. Kwa hiyo hii kuja wamejazana hivi kama mnavyoona ni shauku ya kwamba na wao wanataka kitu kama hicho. Na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala watazame waja wake kwa jicho la huruma. Wale wajaiji pia wawezeshe siku moja na wao wajikutane wameitika wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Shukrani sana shehe wangu.
Nashukuru.
Maswali mengine tutaendelea baadaye inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Insha Allah.
Mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, maendeleo tu na maendelezo ya habari kutoka hapa katika kituo cha tamaduni za Kiislamu katika nchi ya Burundi tarehe 2 Zulhijja, ikiwa ni siku ambayo mahujaji wanatoka katika nchi ya Burundi na kujielekeza katika miji mitukufu ya Maka na Madina kwenda kutekeleza ibada ya hija, ikiwa ni nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu. Na shehe wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mshehe wangu, kama unavyozingatia Waislamu ni wengi katika ukumbi huyu au kituo hichi cha tamaduni za Kiislamu katika nchi ya Burundi kuja kuwasindikiza wale ambao ni ndugu zao, rafiki zao, mama zao, baba zao ambao wanajielekeza katika miji mitukufu ya Maka na Madina kwenda kutekeleza ibada ya hija. Hisia yako ni nini au hisia yako ni hisia gani ambayo unaiona ikiwa imefika siku hii, siku tukufu ambapo watu wanatoka katika nchi ya Burundi wanaelekea katika miji mitukufu kwenda kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu?
Nina kushukuru mtangazaji, muda mrefu sana sishiriki kuona hizi sura, lakini leo nina hamasa kubwa kwenye roho yangu. Tarehe 8 leo mwezi Juni 2024, msafara wa mahujaji wa Burundi umeshindikizwa na watu wengi, ndugu na jamaa na marafiki, wanadini na hata nguvu za dola, ili msafara huu uweze kufanikika. Manake ni kitu kinaonyeshwa kimesapotiwa na nguvu sana kwenye heshima ya dola yetu, ya nchi yetu, kuonesha ishara ya amani, ishara ya usalama, kuonesha ishara ya upendo. Hakuna tatizo lolote mpaka muda huyu, kwenye hewa nzuri, kwenye usalama mzuri. Kwa hivyo haya ni mapokezi mazuri sana juu ya msafara huyu.
Naam, ni usia gani unaotoa kwa wale ambao wameweza kufanikiwa kuweza kupata fursa hii ya kutoka katika nchi ya Burundi na kujielekeza katika miji mitukufu ya Maka na Madina kwenda kutekeleza ibada hii ya hija?
Kwanza wamepata wiki mbili za mafunzo, semina ya mazoezi makubwa sana. Subra wamefunzwa, imani wamefunzwa, ili waondoke hapa wakiwa salama, wajue yale ambao wanakwenda kutekeleza juu ya Mola wao. Kwa hivyo nasaha wamezipata, na msafara huyu unakwenda kwanza kuomba tauba zao kwa Mungu, kujiombea msamaha na kujikurubisha kwa Mungu. Pili, kujiombea dua na kuombea familia zao. Tatu, kuiombea nchi yao ambayo ni nchi nzuri yenye salama, uzuri uendelee, salama na amani vizidi kudumu na mengineyo.
Naam, shehe wangu, kama utapata fursa ya kuwatuma watu dua ambayo wanaweza kutuombea wananchi wa Burundi, ni dua gani ambayo unaweza kuwaomba sana sana waweze kutuombea katika nchi yetu hii ya Burundi Waislamu hasa?
Kikubwa amani, usalama ndio mtaji wa maendeleo. Kama nchi yetu iendelee hivi na amani na usalama na damu isimwaiki, wallahi hicho kiombwe, kwa sababu kijana anataka kazi, pawe amani. Mwanafunzi anataka asome, pawe amani. Mkulima anataka alime, pawe amani. Pia kuwaombea ndugu zao Waislamu wapate hija na wenyewe na umra.
Naam, shukrani sana shehe wangu, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana mtangazaji.
Al Amnu TV.